Vitu vya kuwapongeza watu kwa kazi kubwa ambao wanaifanya. Kupongeza serikali imeleta wataalamu wa kufanya hili jambo. Wananchi of course, kama hatuna elimu ya uokoaji kwa hili jengo jinsi lilivyokaa, tutaumiza wengine kwa sababu kuna
Kiukweli kutokea ajali ambayo imetokea Kariakoo, hii imekuwa ni msiba wa kitaifa. Kiukweli hii imeweza kuwahuzunisha wananchi wengi sana wa hapa Tanzania na nchi za jirani. Janga la kidunia kiujumla, kwa sababu watu wamepoteza familia zao, watu wamepoteza wapendwa wao, watu wamepoteza wachumba wao. E bwana, hii imekuwa ni huzuni juu ya huzuni. Sasa katika janga hili hapa la ghorofa kudondoka hapo Kariakoo, tunaona baadhi ya watu ambao wameweza kushiriki katika jukumu la uokoaji, watu maarufu au watu ambao ni vioo vya jamii. Kwenye upande wa wasanii inasemekana watu ambao wameweza kufika pale ni ALIKIBA pamoja na Abigail Chams, ila kwa wasanii wengine bado hatujaona mchango wao katika swala zima la uokoaji. Hii ni pongezi kubwa sana kwa msanii ALIKIBA kwa kitu ambacho amekifanya, ni jambo kubwa sana na anastahili pongezi kiukweli kwa kuweza kuahirisha mambo yake kwa ajili ya kwenda kutoa msaada kuwaokoa ndugu zetu ambao wamekutwa na majanga hayo hapo ya kufukiwa na kifusi hapo Kariakoo. E bwana, pongezi ziende kwake. Pongezi zingine ziende kwa mpiganaji wa bondia, huyu anaitwa Hassan Mwakinyo, huyu ni Mtanga. E bwana, jambo zuri sana, tumemwona naye pia ameweza kuonesha juhudi za kwenda kufanya uokoaji pale Kariakoo na amekuwa mstari wa mbele kabisa kuisaidia jeshi la polisi katika swala zima la uokoaji. Pia pongezi ziende kwake na serikali iweze kuangalia kwa macho mawili kwa hiko ambacho wameamua kukifanya. Ni uzalendo mkubwa sana wameuonesha. Haina maana kwamba ambao hawajafika sio wazalendo, hapana, ila tu kwamba pongezi ziende kwa hao ambao wameweza kufika leo kwa ajili ya kujitolea katika zoezi zima la uokoaji. Ni jambo zuri sana na pia ni jambo lenye kumpendeza hata Mwenyezi Mungu, na naamini hata Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa amefurahishwa kuona utendaji kazi wa vijana hao wapo kutoka katika taifa lake wanapigania uhai wa wenzie. E bwana, ni jambo kubwa sana kwetu sisi wa Tanzania kuona watu ambao ni wakubwa kwenye nchi kwenye masuala ya tasnia wameweza kuwa bega kwa bega katika zoezi zima la uokoaji. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki taifa letu. Ni habari ya kuhuzunisha kupitia hiko ambacho kimetutokea sisi wa Tanzania, hasa wafanyabiashara hapo Kariakoo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel page yangu hii hapa. Asante.